Ndugu zangu wafanyabiashara, lengo la mkutano huu ni kufahamiana, kujifunza na kujadili masuala mbalimbali yanayohusu kodi na pia kujadili changamoto mbalimbali za kodi zinazowakabili ili kwa pamoja tuzipatie ufumbuzi. TRA tumeanza kampeni ya EFD yenye lengo la kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anatumia mashine sahihi na anatoa risiti kwa kila mauzo sahihi. Labda tukumbushane tu kwamba zoezi hili kwa kweli halitamwacha yeyote, awe muuzaji awe mteja, na tusingependa kuona walipa kodi wetu mnapata adhabu zisizo za lazima. Kudai risiti na kutoa risiti kwa kila manunuzi yanayofanywa ni jambo la msingi sana. Na kwenye hili ndugu zangu, tutatumia sheria kutoa adhabu kali ambayo haipungui milioni 3. Lakini sio faini tu, sheria hii inaruhusu pia kutoa kifungo au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ni vizuri kila Mtanzania alifahamu jambo hili kwa usahihi ili lisiendelee kuwaletea matatizo ambayo hayastahili. Lengo la serikali ya awamu ya sita ni kuona uchumi unakuwa kwa kuweka mazingira salama, rafiki, wezeshi na yenye usawa kwenye biashara.
Sisi tunachoomba ni haki tu. Tunaomba haki. Nikifanya biashara yangu, chukua ile yako kwa haki na mimi nibaki yangu kwa haki. Nimefanya kosa, tandika mpaka tandika kabisa, tandika weka na ile kitambaa chumvi, piga viboko. Hakuna shida kwa sababu nimefanya kwa makusudi. Lakini kuna vitu mkuu hatufanyi kwa makusudi, hatufahamu sheria.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.